Tamko kuhusu siku 16 za wanaharakati kupinga ukatili dhidi ya wanawake na wasichana na watoto pia. Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kinaungana na Watanzania na jamii ya kimataifa katika kuendelea kuadhimisha siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia ambazo huadhimishwa kuanzia tarehe 25 Novemba hadi tarehe 10 Disemba. Siku hizi zilianza kuadhimishwa mwaka 1919 na kuendelea kila mwaka. Siku hizi hutumika kwa ajili ya kampeni maalum ya kupaza sauti kuhusu ukatili unaoendelea dhidi ya wanawake na wasichana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeridhia mikataba mbalimbali ya kimataifa, kikanda inayosimamia ulinzi wa haki za wanawake. Mikataba hii ni pamoja na mkataba wa kimataifa wa aina yote zote za ubaguzi dhidi ya wanawake ambao unaitwa kwa kifupi CEDAW kwa lugha ya Kiingereza, pamoja na mkataba wa Afrika wa haki za wanawake maarufu kama Maputo Protocol. Mwaka huu ujumbe wa siku 16 ni tuungane pamoja kuendeleza harakati za ukatili dhidi ya wanawake na wasichana. Ujumbe wa Tanzania ni kila uhai una thamani. Komesha mauaji ya wanawake na ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Ujumbe wa mwaka huu una upekee kwani tunavyoadhimisha siku hizi 16 tunaendelea kuona mabadiliko chanya yanayotokana na utashi wa kisiasa kutoka serikali ya Tanzania katika kutokomeza kabisa vitendo vya ukatili. Ni mwaka wa pili Tanzania ikiadhimisha siku hizi 16 ikiwa na rais mwanamke aliyeonyesha nia ya kuleta mabadiliko na mapinduzi, na hasa kwenye eneo la usawa wa kijinsia, na aliyeahidi kusimamia uwezeshaji wa wanawake kiuchumi katika jukwaa la usawa. Uchumi umekuwa sababu kubwa inayoendelea kuwaweka wanawake katika hali ya ukatili, kwa sababu wanavumilia ukatili, kwa sababu hali yake, anaweza kuwa hali yake ya uchumi sio nzuri, anawaza nitakwenda wapi, kwa hiyo anavumilia ukatili. Kuna ukatili dhidi ya wanawake kwa kiasi kikubwa, na kwa mwaka 2021 Tanzania imeshuhudia kuongezeka kwa vitendo vya ukatili wa wanawake na watoto, na taarifa ya haki za binadamu ya mwaka 2021 ilitoa taarifa kuhusu kuongezeka kwa vitendo hivyo ikiripoti matukio 23,685 ya ukatili dhidi ya wanawake kwa mwezi Januari hadi Disemba. Mtakumbuka tulikutana mwezi wa 5 wanahabari. Mpaka mwezi wa 5 tu hali ilikuwa mbaya sana. Na kwa mwaka huu yameongezeka matukio ukilinganisha na mwaka jana, yameongezeka matukio 2859. Mikoa inayoongoza kwa ukatili katika ripoti hiyo ni pamoja na Arusha, Manyara, Lindi, Tanga na mkoa wa kipolisi wa Temeke. Safari Mara imekuwa nyuma kidogo. Kwa hiyo kuna mikoa ambayo imeongezeka sana ukatili. Ukatili wa kijinsia unaohusisha ukatili wa kimwili, ukatili wa kingono, ukatili wa kisaikolojia, ukatili wa kiuchumi pamoja na ukatili wa kidijitali ambao nao umekuwa ukiwatesa wanawake zaidi. Katika taarifa ya haki za binadamu, ukatili wa kimwili na ukatili wa kingono umeongoza zaidi ya ukatili mwingine, physical abuse na sexual abuse, ukatili wa kimwili na ukatili wa kingono. Katika taarifa iliyotolewa na Benki ya Dunia inayohusu tathmini ya jinsia nchini Tanzania, asilimia 40 ya wanawake wa umri wa miaka 15 hadi 49 wamepitia ukatili wa kimwili, wakati asilimia 17 wamepitia ukatili wa kingono. Taarifa hiyo imeenda mbele na kusema kuwa asilimia 44 ya wanawake wenye umri wa miaka 15 mpaka 49 wamepitia ukatili wa kimwili au ukatili wa kingono kutoka kwa wenza wao. Sasa asilimia 49, asilimia 44 ni karibia nusu. Kwa hiyo ni namba kubwa sana. Lakini ni wao katika 15, miaka 15 mpaka 49. Maana ni ndio umri ule ndio wanasema productive and reproductive. Ni umri wa kuzalisha na kuzaa. Miaka 15, mtu anaanza kuwa kijana mpaka miaka 49 wanapitia huo ukatili. Kwa hiyo ni takwimu zinazotisha. Lakini asilimia 30 ya wasichana wanapitia ukatili wa kingono kabla ya kufika umri wa miaka 18, huku asilimia 58 ya wanawake na asilimia 40 ya wanaume wakiamini kuwa mume ana haki ya kumpiga mke wake kwa sababu zozote zile. Mauaji ya wanawake ni kitendo cha kikatili katika ukatili wa wanawake na wasichana. Mauaji ya wanawake sio kitu kipya duniani na Tanzania kwa ujumla, kwani vitendo hivi vimeendelea kuongezeka siku hadi siku. Hii kwa Kiingereza inaitwa femicide.
Mauaji ya wanawake. Taarifa ya Jeshi la Polisi mwaka 2022 iliripoti matukio 472,472, samahani, 472,544 kwa mwaka 2018, lakini 487 kwa mwaka 2019, 531 kwa mwaka 2020 na 554 kwa mwaka 2021. Na hayo yalitokana na ukatili wa wenza, uchawi na imani za kishirikina, mauaji yasiyo ya wenza ya kawaida, mashambulio kwa wanawake. Lakini kitu cha kutafakarisha zaidi, mauaji ya makusudi ya wanawake yameendelea kukubaliwa na jamii, kuvumilika na kutafutiwa sababu za ubaguzi na upendeleo. Tukwambia wivu wa mapenzi sijui na nini na nini, lakini inatolewa sababu nyepesi. Sasa aina ya mauaji ya makusudi ya wanawake nchini Tanzania. Kuna hayo mauaji ya wanawake, lakini kuna mauaji ya wenza. Haya yanatendwa na mwenza wa mhanga, awe mume, mchumba, mpenzi, mtu ambaye tayari kaachana na huyo mhanga. Inaitwa femicide, inaitwa intimate partner violence, mauaji ya wenza. Utafiti uliofanywa na Shirika la Afya Duniani ulionyesha kuwa 35% ya mauaji ya wanawake duniani yamefanywa na wenza. 35% yamefanywa na wenza. Mume, mchumba, boyfriend, mtalaka, mtu ambaye anaishi kwenye kutengana, 35%. Katika kulinganisha utafiti huo ulibaini kuwa 5% tu ya mauaji ya wanaume yalisababishwa na wenza wao. Hata wanaume wapo waliouawa na wenza wao, 5%. Kila uhai una thamani, hata kama ingekuwa 1%. Hakuna mtu anatakiwa kuuawa. Kwa hiyo hata wanaume pia ni wahanga wa madhila hayo. Nchini Tanzania mauaji ya wenza yanahusishwa na ukatili wa wenza na yameendelea kuathiri wanawake wengi Tanzania kama tulivyosema. Na taarifa zetu za haki za binadamu zimekuwa zikielezea kuanzia 2019, 20, 21. Na ripoti hizo ziliripoti matukio zaidi ya 50 ya mauaji ya wenza ambayo tuliyaona sisi wenyewe tukayashuhudia, na kwa wanawake ni zaidi ya 95%. 5% tumesema ni wanaume. Mwaka huu kumekuwa na matukio mengi ya mauaji ya wenza kama tulivyosema. Kwa hiyo ni swala la kujiangaliza. Lakini pia kuna mauaji ya wanawake yanayohusiana na mila na desturi. Haya ni mauaji ya makusudi katika kutekeleza mila na desturi, mfano ukeketaji ambapo umeendelea kuonekana mkoa wa Mara, Arusha, Singida na Dodoma. Wasichana wengi hupoteza maisha wakati au baada ya kitendo cha ukeketaji kwa sababu ya madhara mbalimbali ikiwemo maambukizi pamoja na kuvuja damu nyingi, lakini bado jamii hizi zimeendelea kushiriki vitendo hivi vya mila zilizopitwa na wakati. Kitu kingine ni mauaji ya wanawake yanayohusiana na ukatili wa kingono ambapo hupelekea pia mauaji, vitendo vya kingono vinavyopelekea mauaji. Vitendo hivi vyaweza kutokana na ubakaji. Mara nyingi mtu anabakwa mpaka anafariki. Lakini kwenye hii sasa wanawake ndio wahanga zaidi kwa sababu kibaiolojia mwanamke ndio rahisi anaweza kubakwa. Kwa mfano mwaka huu tuliona huko Mbeya binti aliyeuawa na kijana wakati akijaribu kumbaka. Anajaribu kumbaka mpaka akamuua. Lingine ni mauaji ya wanawake lakini sio ya wenza. Hii hutokea pale mtu asiyefahamiana na mhanga kumuua mwanamke kwa sababu zake binafsi. Kwa mfano, taarifa ya haki za binadamu mwaka 2018 ilitoa mfano wa mtu ambaye wa mkoani Mwanza aliyewalaghai wanawake kimapenzi na kisha kuwaua. Mauaji haya yanaweza kuwa sehemu yoyote na kwa mtu yoyote, japo wahanga wengi huwa wanawake. Nchini Tanzania mauaji haya yameendelea kuongezeka. Kwa mfano, mauaji ya mto wa mbu Arusha kama mnakumbuka, ndio wahanga walikuwa wanawake zaidi. Na wanawake ambao ni wahanga zaidi wa mauaji aina hii ya mauaji huwa ni wanafunzi na pia wanaofanya kazi katika sehemu za starehe kama baa au clubs na kadhalika, na pia wanaofanya biashara za ngono. Sasa tumalizie na visababishi vya mauaji ya makusudi ya wanawake kabla hatujafikia recommendations, mapendekezo. Nchini Tanzania sababu za mauaji mara nyingi ni kutokana na tafiti zetu ni wivu, huo unaitwa wivu huo, hasa pale inapohusu mwenza au mtu aliyeachana naye, kulazimisha tendo la ngono mtu kama hataki, lakini pombe kupita kiasi, ulevi huo, Matatizo ya akili, shida za wanaita siku hizi afya ya akili, umasikini, ukosefu wa uwezeshaji kiuchumi kwa wanawake, kitu kinachowafanya wanawake waendelee kuvumilia ukatili, ukosefu wa elimu kuhusu ukatili wa kijinsia na sheria za imani za kishirikina, mila na desturi zilizopitwa na wakati, pamoja na kutokuwa na usawa wa kijinsia. Kutokuwepo kwa usawa wa kijinsia ni kitu ambacho pia kinasababisha sana ukatili. Lakini changamoto zinazoendelea kuongeza mauaji ni pamoja na ukatili wa kijinsia, ambapo kuongezeka kwa ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Bado kuna sheria ambazo ni kandamizi, kutokutekelezeka kwa sheria zilizopo, kuna sheria ambazo hazitekelezeki, kutokuwepo na uhuru wa kiuchumi kwa wanawake, swala la elimu na teknolojia, wanawake wengi wana elimu duni, na hii inaelekea kuwaweka katika hali mbaya kuendelea kuwa wahanga wa ukatili kwa sababu hawaelewi haki zao wengi wao. Ndoa na nafasi ya mwanamke katika jamii, ambapo wanawake wameendelea kukandamizwa na kuamini kwamba ndoa ndio kila kitu, kwamba lazima uolewe, usipoolewa basi una matatizo, au lazima ukae ndani ya ndoa hata kama unafanyiwa ukatili wa kijinsia. Mtu anavumilia kwa sababu nitaonekana nimeachika. Kwa hiyo watu wanaendelea kuvumilia. Lakini pia mila na desturi zilizopitwa na wakati, kama swala kama FGM, hayo ukeketaji, ndoa za utoto za mapema na kadhalika. Lakini wanawake wa kivijijini ndio wahanga zaidi ya makundi mengine yote, kwa sababu labda hawafikiwi na taarifa na kadhalika. Sasa mapendekezo yetu. Kwanza, tunatoa kwa serikali kuendelea kutoa elimu kwa jamii kuhusu hali ya wanawake, watoto, wasichana na swala zao, haki zao za haki za binadamu ili kuleta mabadiliko ya tabia. La pili, kuboresha huduma za jamii, haki na kuhakikisha wanawake wanapata msaada pale wanapofanyiwa ukatili, ikiwemo kuwa na nyumba salama na huduma za kisaikolojia. Nyumba salama maana yake nyumba ambayo mtu ataweza kukaa atakapokuwa amefanyiwa ukatili. Sisi tunatoa msaada wa kisheria kule Kinondoni. Ukienda anakuja mama mwenye amefanyiwa ukatili wa kijinsia na mume wake, alafu unamwambia, unamhudumia, unamwambia rudi nyumbani ukapumzike, kesho uje. Sasa anarudi kwa yule yule aliyemfanyia ukatili. Kwa hiyo inatakiwa nyumba salama ambapo atakaa kwa salama wakati anashughulikia kesi yake. Sisi zinatakiwa ziwe nyumba za serikali, sasa sio nyumba za watu binafsi. Lakini vile vile kutunga sheria mahususi ya kupinga ukatili wa kijinsia au na ukatili wa majumbani ili kuhakikisha usalama zaidi wa wanawake dhidi ya ukatili wa kijinsia. Nne, kurekebisha sheria zote kandamizi ambazo zinaendelea kuleta changamoto, ikiwepo sheria ya ndoa na sheria zingine. Lakini vile kutunga sheria kuruhusu watoto wanaopata ujauzito kurudi shuleni. Najua kuna sera watoto sasa hivi wanarudi shuleni, lakini sheria bado. Kwa hiyo sheria itungwe kabisa ili watoto warudi shule wanaopata ukatili. Lakini ingine, kuhakikisha sheria zilizopo zinamlinda mwanamke dhidi ya ukatili ipasavyo. Lingine, kuendelea kufanya utafiti na kukusanya taarifa kuhusu mauaji ya makusudi ya wanawake nchini Tanzania. Tafiti zipo tunafanya, lakini tunatakiwa na takwimu za kitaifa ambazo sio sample ya mikoa michache. Iwe kijiji kwa kijiji kama ilivyo sensa. Lakini pia kuongeza vituo vya madawati ya jinsia pamoja na nyumba salama hasa sehemu za vijijini kwa vijijini, na vile vile kuboresha elimu ili kulinda jamii na mauaji yanayohusiana na mila na desturi na masuala ya mila potofu, masuala ya ukatili, wote weza kuyaondokana nayo. Lakini jamii pia ipaze sauti kutokaa kimya dhidi ya aina yoyote ya ubaguzi wa ukatili, kuachana na mila potofu zinazopitwa na wakati zilizoweka wanawake, wasichana na watoto katika hali ya kufanyiwa ukatili. Hapa kipekee haijaandikwa, lakini kwa kweli wanahabari wamekuwa mstari wa mbele kupaza sauti. Bila wanahabari tusingepata hizi taarifa. Kwa hiyo wanahabari waendelee kupaza sauti zao kwenye masuala haya ya ukatili wa kijinsia zote mainstream na pia na social media na blog zote, wafanye kazi, waendelee kufanya kazi yao kupaza sauti, kwa sababu sisi hatuwezi kufika kila mahali, lakini wao wanaweza kufika kila mahali. La mwisho kabisa, wanawake kuachana na mawazo mgando yanayoendelea kuwakandamiza, bali kuendelea kuwa mashujaa dhidi ya ubaguzi na kushirikisha jamii kuondoa aina zote za ukatili na kuondoa taarifa kuhusu ukatili hata pale wanapoona wenzao wanafanyiwa na kutoa msaada kwa wenzao na kuacha kusimamia mifumo kandamizi ambayo inawafanya waendelee kuvumilia ukatili na kuona kwamba ni kitu cha kawaida. Naomba niishie hapo. Asanteni sana.